Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa leo tuliona kwamba ni vizuri tuweze kukutana kwa ajili ya kuwaeleza ni nini ambacho tumeona, kuchambua hali ya nchi kwa ujumla, masuala mbalimbali, na vile vile kutoa mapendekezo ya namna gani ambavyo tunaweza tukakabili changamoto mbalimbali ambazo tumekutana nazo katika ziara hiyo. Jambo la kwanza ambalo ni la jumla kabisa ambalo tumeliona ni kwamba hali ya maisha ya wananchi wetu vijijini ni mbaya sana. Bahati nzuri kata zetu zote ziko vijijini. Mkuranga, Kibaha, so pale Kibaha mjini, jimbo la Kibaha mjini, lakini ni kata ya Mbwawa ambayo iko pembeni, inakaribiana na Bagamoyo. Tomondo, Morogoro, Kikeo, Mvomero, Luela Mvomero, Sale, Ngorongoro, Nambis, Mbulu, Gehandu, Hanang, Sumbugu, Misungwi, Vumilia, Urambo, Usinge, Kaliua, Bugaga, Kasulu vijijini, Biturana, Kibondo, Muhinda, Buhigwe, wilaya mkoa wa Kigoma na Kalinzi katika jimbo la Kigoma Kaskazini, halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Kwa kiujumla ni kwamba tumekuta hali ya wananchi vijijini ni mbaya sana. Ni tofauti kabisa na taarifa ambazo tunapewa kila siku na serikali kwamba kuna hatua ambazo zimepigwa. Kwenye kata zote ambazo tumetembelea, tumekuta kuna tatizo kubwa sana la migogoro ya ardhi. Tumekuta kuna tatizo kubwa sana la kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama. Tumekuta kuna tatizo kubwa sana la ukosefu wa huduma bora za afya. Tumekuta kuna tatizo kubwa sana la miundombinu. Kama ambavyo tutaeleza hapo baadaye, kuna kata ambayo kwa mara ya kwanza wameona bodaboda mwaka huu katika wilaya ya Mvomero, kilomita 170 tu kutoka Dar es Salaam. Tumekuta kuna tatizo kubwa sana la bei za pembejeo hasa mbolea. Tofauti kabisa na ambavyo serikali inatuambia kuhusiana na mfumo wake wa mbolea ya kuagiza kwa pamoja, hiyo bulk procurement. Mazao ya wakulima bei zake zimecollapse kabisa, zimeharibika kabisa kama jinsi ambavyo tutakavyoona. Lakini gharama za vifaa vya ujenzi ambazo wananchi ndio wanazitegemea kwa ajili ya kujenga nyumba zao, kuondokana na nyumba za majani kwenda kwa nyumba za bati, kuondokana na nyumba za udongo kwenda kwenye nyumba ambazo zinajengwa kwa matofali ya saruji, yani udongo Ulaya, hali ya bei ya vifaa hivyo pia ni kubwa mno, ambapo ukilinganisha na hali ya kipato cha wananchi inakuwa ni hali mbaya sana. Sasa bahati nzuri, wakati tunamaliza ziara yetu, taasisi ya Repoa nayo ilikuwa inatoa taarifa yake ya utafiti ambao wameufanya kuhusiana na hali ya maisha ya wananchi, ambayo baadhi ya takwimu zinaendana kabisa na hali halisi ambayo tuliiona field ambapo tulikuwepo. Kwa mfano, kupitia utafiti huo wa Afrobarometer, Repoa wanasema kwamba asilimia 76, labda nianze vizuri, mwaka 2014 kabla ya uchaguzi wa mwaka 2015, asilimia 64 ya Watanzania walikuwa wanasema kwamba hawana kipato cha kutosha cha kuwawezesha kukabiliana na mahitaji yao muhimu, yani basic necessities ambazo ni chakula, ni malazi, ni mavazi. Ndio basic necessities ambazo ni za mwananchi wa kawaida, mahitaji muhimu ya kumfanya mwananchi aweze kuishi. Kwa hiyo wakati tunaenda kwenye uchaguzi 2015, asilimia 64 ya Watanzania walikuwa wanasema kwamba hali zao ni mbaya sana. Utafiti huu wa Repoa na wa Afrobarometer ambao ni utafiti wa kimataifa unaonyesha kwamba sasa ni asilimia 76 ya Watanzania hawana uhakika wa kutimiza au hawana kipato cha kutosha Cha kutimiza mahitaji yao muhimu. Kwa hiyo imepanda, hali mbaya ya wananchi imepanda kwa asilimia 12. Yaani katika kila Watanzania 10, kila Mtanzania mmoja hali yake imekuwa mbaya zaidi ndani ya kipindi cha miaka miwili. Na kwa ujumla maana yake ni kwamba robo tatu ya Watanzania hawana kipato cha kutosha cha kuwaweza kuweza kukabiliana na mahitaji yao muhimu ya kila siku. Na hiyo hatusemi sisi, wanasema Repoa kutokana na utafiti wa Afrobarometer. Lakini tumeliona hilo huko vijijini, kwa sababu tumeona namna ambavyo wananchi wanahangaika na bei za bidhaa zao, bei za mahindi, bei za maharage, bei za mbaazi na kadhalika. Na tumeona namna gani ambavyo wananchi wanahangaika na manunuzi kwa maana ya bei ya bidhaa ambazo wanazitumia kila siku, na tutaeleza mbele wakati kwenye taarifa yetu hii ambayo tunaitoa leo. Jambo lingine ni njaa. Mwaka 2014 Watanzania walivyoulizwa, asilimia 22 walisema wanalala na njaa au kushinda na njaa. Mwaka 2014. Mwaka 2018, baada ya kwa mujibu wa utafiti wa Repoa na Afrobarometer, asilimia 27 ya Watanzania wamesema kwamba ama wanalala na njaa au wanashinda na njaa. Na hiyo hali tumeikuta huko vijijini kwamba familia sasa zinaamua zile mara moja, kuanzia asubuhi zinakula saa 10, baada ya hapo wanalala mpaka kesho saa 10 tena, kama wafungwa wanavyokula magerezani. Kwa maana ya kwamba theluthi ya Watanzania leo, yani katika kila Watanzania 10, Watanzania watatu wanalala na njaa au wanashinda na njaa. Kwamba kila mchana usiku hali, kila usiku mchana hali. Na uso utafiti wetu sisi kama ACT Wazalendo ni utafiti ambao umefanywa na Afrobarometer na Repoa ndio wameutangaza wiki iliyopita. Lakini katika kuunganisha na hilo, kuna swala la udumavu ambalo serikali ya sasa hailishughulikii kabisa, kwa sababu mwaka 2011 asilimia 42 ya watoto wa Tanzania walikuwa na udumavu. Kwa Kiingereza wanasema stunted. Yaani mwili wao haukui kulingana na umri wao. Na hali hii ilienda ikashuka mpaka 2015, ikashuka mpaka asilimia 34.4. Lakini utafiti ambao umetolewa na NBS, taasisi ya serikali, ofisi ya takwimu ya taifa, unaonyesha kwamba sasa kuanzia mwaka 2015 watu wa Tanzania ambao wana udumavu, yani stunted, wanaanza kuongezeka kwa kasi sana. Ndani ya miaka miwili imepanda kutoka asilimia 34.7 mpaka nukta nne mpaka asilimia 34.7, badala ya kuendelea na ile trend ambayo ilikuwa inashuka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.